Bana, mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV? Hakika ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa hapa kupeana story ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali. Ni mimi Matilda Peter, karibu sana. Na leo tutaenda kumzungumzia Harmonize pamoja na wimbo wake ambao unaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi wa Attitude, akiwa amemshirikisha msanii mkubwa kabisa legend huyu anayefahamika kwa jina la Awilo Longomba. Wimbo huu kama tunavyofahamu kwamba mpaka sasa hivi Tangia Utoke umetimiza wiki moja. I mean video itoke ni wiki moja, lakini audio ilitoka muda mrefu kidogo. Sasa Harmonize amefanikiwa kuweka rekodi mpya. Naweza kusema tangia awe solo artist, tangia toke WCB na kujitegemea. Hii ni rekodi mpya kabisa kwa upande wake. Amefikisha watazamaji milioni 7 kwa upande wa YouTube ndani ya wiki moja kwa kupitia wimbo wa Attitude. Lakini hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza kwa rekodi hii kuwekwa tangia awe solo artist. Tunafahamu kwamba pia alivyokuwa WCB alikuwa anafanya vizuri, lakini mara baada ya kutoka kidogo namba zilishuka. Lakini sasa hivi kwa wimbo huu unaonekana kumpa mafanikio makubwa kutokana na kile kinachoonekana kuchukua namba nyingi sana kwa muda mfupi. Pengine inaweza ikaonekana labda sababu ni mtu ambaye amemshirikisha, ama sababu tu ngoma ni kali, ama namna ambavyo watu waliweza kuipenda na mashabiki zake kumpa support kubwa kutokana na wimbo huu. Lakini ni hilo tu ambalo naweza kulizungumza kwa rekodi hiyo mpya ambayo ameweka, ambacho ni kitu cha kumpongeza sana kwa kweli. Ifahamike mpaka sasa wimbo wake wa Kwangwaru ndio wimbo ambao una watazamaji wengi zaidi kwa upande wa YouTube, zaidi ya milioni 78, nazungumzia watazamaji milioni 80. So hongera sana Harmonize kwa wimbo wake wa Attitude. Wacha tuone mpaka next week watakuwa wamefika watazamaji wangapi. Mimi ni Matilda Peter na hizi ni Stories za Town.